Kwa wenye kutoa zaka Ramadhani, kwanza nataka ieleweke, hakuna katika Uislamu kwamba zaka hazitolewi ila ewa. Maana Waislamu kuna watu wengi huona Ramadhani mwezi wa saumu na mwezi wa zaka. Maanake kuna watu hawatoi zaka ila Ramadhani, na pengine zaka zimeshapitia muda. Manake wajua zaka hutolewa baada ya kupitiwa na mwaka. Sasa we mathalan zaka zako ulianza nazo Januari, Januari kwa Ramadhani, ina maana mpaka Januari lazima ufanye nini? Yaani yale mali ulianza nayo Ramadhani, Januari ndo alikamilika idadi. Ina maana ikipitikiwa mpaka Januari lazima ufanye nini? Wewe ukasema mimi nitasubiri Ramadhani. Subiri Ramadhani, lakini jua hili, sikiza sana, jua hili, zaka za pesa, yoyote anayemiliki kiwango cha 37,000 Kenya money, yoyote. Manake zaka, asli ya zaka ima ni dhahabu au ni fedha. Dhahabu nikiwa wamiliki dhahabu gramu 85, utakwenda kwa sonara utauliza 85 ni pesa ngapi? Au wamiliki fedha gramu 558, tuko na pesa za wa converted, yani zabadilishwa kwa kipimo cha dhahabu au kipimo cha fedha. Tutaangalia kile kipimo kilokuwa rahisi, dhahabu gramu 85 na fedha 500 na ngapi? 58. Bila shaka rahisi itakuwa ni nini? Fedha, ndiyo sio? Sasa kiwa kipimo cha fedha ni 37,000. Yoyote akiwa na 37,000 zikizungukiwa na mwaka, mathalan umepata 37,000 mwanzo wa Januari, tutakwambia umemiliki kiwango, hukumiliki kiwango, kiwango unacho. Sasa bado kuzungukiwa na nini? Sasa zile zipande zishuke, lakini zisiteremke chini ya 30,000 na ngapi? 30,000 na ngapi? Jamani nijibuni nijue na mwanisikiliza. 30,000 na ngapi? Saba. Maadamu haziteremki, ikifika Januari kwenye zile 37,000 kila shilingi wale walioambiwa wafaa kupewa zaka washirikiana na wewe. Sasa wewe ukiendelea kutumia wala mali ya nani? Wala mali ya nani? Ya wenyewe. Upo la kufanya ni lipi? 37,000 kuanzia Januari. Ikifika Januari, angalia jumla ulionazo ni ngapi? 40,000. 40,000 2.5 yake ni ngapi? 1,000. Ndio 1,000. Hii 1,000 wewe wataka kuitoa Ramadhani, iweke kando, sema hii ni ya wale wastahiki wanaostahiki kupewa nini? Zaka. Hizi 39,000 imekuwa washirikiana na wewe tena, chao umeshawekea nini? Tupo chao umeshawekea wapi? Kwa hiyo hizi zilobaki ni za nani? Ni amkula yo. Wewe una 30,000, una 40,000 zikazungukiwa na mwaka, itakubidi utoe 2.5. 2.5 ya 40,000 ni ngapi? 1,000. Sasa kila shilingi katika zile 40,000 washirikiana na inna masadaqatu lilfuqarai walmasakin wala waamilina alaiha, mpaka kwa kuna mtu utamtuma. Wale watu saba ndio muhimu. Ule mtu wa nane hana fungu, hupewa ni malipo. Wale maskini, mafukara, wenye deni, wale wanalindizwa shingo, ibnu sabili, wale kwa katika sabilillahi na wenye madeni, hawa washirikiana na wewe katika zile 40,000. Sasa ukitaka wasishirikiane na wewe, toa ile 1,000 uiweke wapi? Ukisha kuiweka kando, sema hii ni zaka za wale wanaostahiki kupewa. Kwa hiyo 39,000 zilobaki zinakuwa za nani? Za nani? Si zangu, ulonazo wewe za nani?
Aiwa. Kwa hiyo sasa zile zako peke yako hawahusiani na wewe, lakini wewe ukasema endelea tu, mimi nangoja Ramadhani. Ujue wewe ukinunua umenunua kwa pesa ambazo kwa ndani yake kuna pesa za kina nani? Wenyewe wale wenye kupewa zaka. Tuko? Ewa. Hili la kwanza. Kwa hiyo hakikisha hakuna zaka ambazo kwamba zimeambiwa lazima zitolewe mwezi gani. Zaka hutolewa baada ya kuzungukiwa na nini? Ila waweza. Twende kinyume sasa. Wewe ulianza kuwa na 40,000 baada ya Ramadhani, tunene mfungo tatu, ina maana zaka zako ni mfungo tatu mpaka ikifika Ramadhani waweza kutoa in advance. Tuko hapa? Wewe Ramadhani haijakulazimu zaka. Zaka zitakulazimu mwezi gani? Mfungo tatu. Hatujui mfungo tatu, Dhulhijja ndo mfungo tatu. Kwa hiyo zaka zako ni mpaka mwezi gani? Dhulhijja. Lakini sasa imekuja Ramadhani, waweza kutoa in advance, lakini hakikisha huyu utampa kama maskini. Je, ikifika Dhulhijja ni maskini? Huyu utampa kama msafiri. Je, ikifika Dhulhijja ni msafiri? Ina kazi kutoa zaka in advance, kwa sababu wewe utanipa mimi zaka, ni mfano, sikukwambia unipe zaka, mimi sili zaka. Wewe utanipa mimi zaka, ni mfano nakupa, manake wewe utampa huyu zaka kama kwa sifa gani? Zile sifa saba. Huyu nimempa zaka kwa sababu yeye ni ibnu sabili, ni msafiri. Lakini wewe watoa zaka hivi sasa, bado wakati wake. Je, ikifika hapo atakuwa hapa ugenini au atakuwa amerudi kwao? Ikifika mfungo tatu huyo amerudi kwao, imekuwa anastahili kutukua zaka. Kwa hiyo ametukua haki ambayo kwamba si yake. Umempa huyu kama maskini, ikifika mfungo tatu Mungu amempiga yua huyu, hata si tochi. Kuna Waswahili kunikwambia mtu akipata senti kwambia Mungu amempiga nini? Tochi. Wengine Mungu hawapigi tochi, wapiga yua swa, wakapata miji senti kweli kweli. Mungu amempiga tochi, imekuwa yeye tajiri hata kushinda wewe, na wewe ulimpa yeye zaka. Kwa hiyo wewe zaka zako utakuwa umempa mtu ambaye kwamba hastahiki au hastahiki. Pale ulipompa maskini, lakini wewe ulikuwa bado haijakulazimu kutoa zaka. Sasa wewe ya kulazimu kutoa zaka, huyu hafai kupewa. Ina maana wewe umempa mtu ambaye hafai kupewa, toa tena. Tuko sasa, waweza kumwambia bwana, mimi nakupa bado mimi wakati ikifika mfungo tatu, ikiwa wewe si maskini utaniregeshea. Mungu akikupiga tochi utaniregeshea. Ila umempa kwa sifa ya umaskini, Mungu amemjalia akawa tajiri kwa zaka, huyu naye amempa, huyu naye amempa, huyu hiyo haidhuru. Lakini amekuwa tajiri kwa jambo jingine, hafai kupewa zaka, kwa sababu wasofaa kupewa zaka ni tajiri, hafai kupewa zaka ni kafiri. Na matajiri wengine mpaka watu huwapa wao zaka kwa kuonekana ye mwenyewe chajinja hakendi ntebe, mpaka watu wakaona mpe naye yule maskini, kumbe ende tajiri. Kwa hiyo tajiri hafai kupewa zaka, kadhalika kafiri hafai kupewa zaka. Nimalizie na hili jamanini, kuna makosa. Kuna ibara yazungumza katika wasofaa kupewa zaka ni almakfiyu bilmuani. Mtanisamehe hapa, hapa ni tamu hapa. Yoyote ambaye anatoshelezwa gharama za maisha hapewi zaka. Yoyote ambaye ametoshelezwa, sikiza vizuri, yoyote ambaye ametoshelezwa gharama za kimaisha hapewi zaka. Sasa kuna watu kwambia haifai kupewa mwanamke akiolewa hafai kupewa zaka, sijui ameitoa wapi. Sasa mimi nikuulize swala, mimi mume maskini koko walideni mtuzi kweli? Mimi ikiwa maskini mke wangu atakuwa ana uwezo? Kwa nini mimi mume wake nafaa kupewa zaka, mke wangu hafai kupewa? Mumeitoa huwa dhulumu wanawake sisi. Iliyoko ni kwamba anayetoshelezwa kawaida, mke hutoshelezwa gharama na nani? Mke. Tukitaja mke maana yake ana nani?
Kuna mwanamke na mke. Mke makawaida ni mwanamke aliyoolewa. Kawaida mke gharama yake ya msimamiao nani? Sasa mume hana, ametoshelezwa huyo? Hafai kupewa zaka. Sasa masala tu, usende kwa hapa wake za watu tu, mpe mke wako ampeke, usitoke wewe boss, naweza kumwona mke wako, hey, baba utapigwa zisu bure. Umefahamu? Na kuna wanawake wengine wastahiki kupewa wao, manake ukimpa ule mume badala ya kununua mongo tu ataongezea na halele kwa yu. Sasa sifa, manake kuna wanaume hawayui kuwapa wake zao bwana, wao kila wakipata hengeza mfuko wa halele. Sasa afadhali mpeke mke wake. Sasa utampaiye mke wake? Mpe mke wako, mpe ukhti yako, mpe mamako ampelekee. Lakini ibara ya kusema kwamba aliyeolewa hapewi zaka, hii ni makosa. Anayekamilishiwa mahitaji hapewi zaka. Mathalan, mimi nafaa kuwapa ndugu zangu wote zaka maadamu ni wahitaji. Mimi sifai kumpa mke wangu, mimi sifai kumpa mke wangu zaka, mke wangu sifai kumpa zaka. Lakini ndugu zangu, baba na mama, ikiwa mimi ndo nawalisha, sikiliza vizuri, ikiwa mimi ndio nawalisha sifai kuwapa zaka. Lakini ikiwa wajisimamia wao wenyewe na hali yao tabani tabani, wafaa kuwapa zaka. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.